Habari, karibu tena. Mimi naitwa Maria Shija Kabea, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninasoma shahada ya awali ya lugha ya Kiswahili na niko hapa tena kuzungumza mambo kadhaa. Actually ni mambo matano ambayo binti ambaye ni mwanafunzi wa chuo anatakiwa kufanya kwa ajili ya maendeleo yake binafsi. Sasa tutaanza kujadili jambo la kwanza, na jambo la kwanza kabisa ni linahusu nidhamu ya fedha. Kama tunavyojua, wengi ambao wako chuoni, wasichana wako chuoni sasa hivi wametoka shule moja kwa moja wamekuja chuo, tofauti na zamani ambapo wanafunzi walikuwa wanaweza kuwa wametoka kazini na sehemu mbalimbali, lakini wengi wa walioko chuoni sasa hivi ni wametoka shule moja kwa moja ambako wazazi walikuwa wakiwapa pesa. Lakini baada ya kufika chuoni wanapata mikopo na wanakuwa na pesa zao binafsi. Ni ndogo lakini zinakuwa ni pesa zao. Sasa namna ambayo msichana anatakiwa kufanya akiwa chuoni akipata hizo pesa ni awe na nidhamu ya fedha. Asitumie pesa tu kwa sababu zipo na zitakuja tena baada ya miezi miwili. Afanye namna nzuri ya kutunza hizo fedha zake ili ziendelee kuwepo mpaka wakati nyingine zitakapokuja. Sasa anaweza akatumia namna nyingi za kutunza fedha. Kwanza anaweza akadhibiti matumizi yake binafsi, kwamba kuna mambo ambayo si lazima kuyafanya akiwa kama mwanafunzi. Kuna mambo ambayo lazima afanye na mambo ambayo si lazima afanye. Sasa yeye mwenyewe aangalie kitu gani ni cha muhimu kufanya ili aendelee kuwa na pesa kwa muda wote ambao anasubiria pesa zingine zitakapokuja. Na kingine anaweza akatafuta namna ya kuhifadhi matumizi yake, kuhifadhi rekodi za matumizi yake ya pesa. Itamsaidia kujua kwamba kwa muda fulani ametumia kiasi fulani na kwa muda fulani alitumia kuzidi matumizi. Kwa hiyo itamsaidia kuwa na nidhamu ya fedha na kutunza fedha zake. Jambo la pili ni mwanafunzi wa kike anatakiwa kutumia vizuri muda na uhuru aliopewa, kwa sababu tunaamini tumetoka nyumbani, tumetoka shule, tumekuja chuoni. Na ukija chuo ukiwa umetoka nyumbani unakuwa umepewa uhuru wa kuja chuo. Wengine wanatoka mikoa mbalimbali kuja, kwa mfano Dar es Salaam, wanatoka Dar es Salaam wanaenda Mwanza, wanaenda Dodoma na sehemu nyingine. Kwa wanapewa uhuru ambao asipoutumia vizuri msichana unaweza ukamsababishia matatizo makubwa. Kwa hiyo anatakiwa mwenyewe atafute namna nzuri ya kutunza muda wake, kwamba huu ni wakati wa kufanya kitu fulani nifanye, na huu ni wakati wa kutokufanya kitu fulani nisifanye. Na pia kwenye kutunza uhuru asikuwe mtu wa kuenda mahali mahali, atunze muda uhuru wake vizuri, kwa sababu uhuru una mipaka na una gharama. Usipotumia vizuri uhuru wako ukatumia kama unavyotaka wewe, kwa sababu ulikuwa nyumbani kwenu unabanwa, umekuja huku tena una nafasi ya kutoka kwenda sehemu na sehemu, basi madhara yake yanakuja kuwa makubwa sana, kwa sababu hautapata muda wa kusoma kwa sababu una uhuru mwingi. Hautapata muda wa kutulia na kutengeneza connection kwa sababu utakuwa unazurura mahali mahali. Lakini ukijiwekea mipaka ya kutumia uhuru wako utafikia malengo uliyoyapanga. Jambo la tatu ni atafute watu au marafiki watakaomsaidia kwenye safari yake, kwa sababu tumekuja chuo na lengo la chuo si tu kusoma, lakini tunakutana na watu wapya ambao hatukuwa nao zamani. Unaweza ukawa umekuja kusoma chuo na ukakutana na watu ambao ulisoma nao shule ya sekondari, uliosoma nao advance, uliosoma nao shule ya msingi ukawakuta, lakini pia utakutana na watu wapya kabisa ambao haukuwajua kabisa kabla ya kuja chuoni. So kuwa chuoni ikusaidie kupata connection na exposure, kwamba upate watu ambao utajuana nao na upate maarifa kutoka kwa hao watu. Sasa namna gani utapata hao watu? Kuna namna kadhaa ambazo unaweza ukapata watu ambao watakusaidia. Actually unaweza kuwa marafiki au watu tu watakao kusaidia kwenye maisha. Unaweza ukahudhuria makongamano mbalimbali ambayo yanafanyika chuoni, ndani na nje ya vyuo. Yapo makongamano mengi sana yanafanyika. Na hata pia kama una uwezo unaweza ukahudhuria makongamano yanafanyika nje ya nchi, yatakusaidia kupata exposure kubwa zaidi. Ya pili ni unaweza ukaenda kwenye matukio mbalimbali yanayofanywa na chuo. Kwa mfano kuna kuwaga na marathon, kuna kuwaga na charity events. Unaweza ukaenda hizo ikakusaidia kukutana na watu wapya na ukakuza wigo wako wa kuwa na marafiki wengi. Na kingine unaweza ukajiunga kwenye organization mbalimbali na clubs na vitu vingine ambavyo vipo hapo chuoni. Kwa mfano UN chapter, unaweza ukajiunga Red Cross, unaweza ukajiunga kwenye club za kodi na vitu vingine, kwenye club za psychology. Unaweza kukutana na watu wapya ambao watakusaidia kwenda kufikia ndoto ambayo binti uko nayo kwa ajili ya masomo yako hapo chuoni. Sasa tukija kwenye Ya nne tutasema utafute kitu unachokipenda na ukifanye. Na kwenye kutafuta kitu unachokipenda unaweza ukauliza watu, watu wanakuona wewe unaweza kufanya nini. Unaweza wewe ukawa unajua kufanya nini, lakini kumbe kule kujua kwako hakuwezi kukufanya ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatafuta watu ambao wakakuambia kwamba unaweza kufanya kitu hiki na hiki na hiki, na wewe ukajaribu kukifanya na wao wanaweza wakakiappreciate, na hicho ndio utakachokuwa unatakiwa ukifanye. Kwa mfano kama mimi kugundua kwamba ninaweza kufanya ambacho ninafanya sasa hivi, ni marafiki zangu walinisaidia kugundua. Maria, unasoma lugha, hivi unaweza kujaribu kufanya ukalimani mara moja? Nikawaambia ndio. Kwa mara ya kwanza watu ambao waliona kwamba mimi naweza kufanya hicho kitu, naweza kuandika miswada ya filamu, naweza kufanya ukalimani, ni watu wa karibu yangu, kwa sababu walikuwa wakinisikia nikiongea. Sikuwahi kufanya hapo kabla, lakini kwa sababu walinisikia nikiongea wakasema, Maria, unaweza kufanya hivi. Nikafanya na nikafanya vizuri. So kama unaweza kucheza mpira, ina maana una kipaji cha kufanya michezo mbalimbali, unaweza ukafanya na ukafanikiwa vizuri ukiwa chuoni kama msichana. Na kama unaweza, una kipaji kingine tofauti na michezo, una vipaji vingine, kwa mfano kuna kuwa makeup artist, kuwa mwimbaji, unaweza ukaimba chuoni, na chuoni ndio eneo zuri zaidi la kuonekana. Kwa mfano tukichukulia mfano Sarafina, Fina anaitwa, yeye alishiriki Bongo Sasa akiwa shule chuoni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na alishinda, na mpaka sasa ni mwimbaji mzuri na mashuhuri. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani kutafuta kitu kizuri unachojisikia kukipenda na ukikifanya ukiwa chuoni inaweza ikakusaidia kufika mahali. Na kama unataka kufanya biashara pia unaweza ukafanya. Haya, jambo la mwisho si kwa umuhimu, lakini ni la mwisho na la muhimu kabisa. Napendaga kuweka mambo ya muhimu mwishoni, ni kusoma kwa bidii. Kwamba tumekuja chuo kusoma, haya yote ya juu yanafanyika, lakini la muhimu zaidi ambalo limetuleta chuoni sisi kama mabinti ni kusoma. Kwa hakikisha haya yote ya manne ya juu yanaenda pamoja, alafu ujipee muda wa kusoma. Uko chuo kwa ajili ya kusoma, wazazi wako, ndugu zako na we mwenyewe unatambua kwamba umekuja chuo kusoma, hivyo jipee muda, soma. Usiposoma ukayapa haya mambo mengine manne nafasi kubwa kuliko kusoma, utafeli. Kwa haya mambo matano yote yanaenda kwa pamoja. Kwanza, uwe na nidhamu ya fedha, kwa sababu usipokuwa na fedha hautaweza kupata materials za kuweza kusoma. Kingine, utumie vizuri muda wako, ambao ilikuwa ni jambo la pili. Kwa ukitumia vizuri muda wako utapata muda pia, ndani ya muda utapata muda wa kusoma. Na pia kwenye kupata marafiki, marafiki hao watakusaidia pia wewe kwenye kusoma. Na jambo la nne, ukipata kitu ambacho kinaweza unakipenda na unaweza kukifanya, kitakuingizia pesa zitakazokusaidia kusoma. Kwa hiyo kusoma inabebwa na mambo yote manne ambayo yako juu yake lenyewe likiwa la tano. Hivyo kila msichana na kila mwanafunzi aliyeko chuoni anapaswa kuyazingatia haya mambo matano ambayo nimeyasema kwa ajili ya maendeleo yake binafsi. Bye.